Sifi leo. Sifi.
Kwa hiyo ina maana wewe kuja hapa hujamkuta mtu yoyote?
Yaani mimi mtu niliyemkuta ni hayo magodoro yenye kunguni, hiyo mito yenye chawa na hayo mabegi mabegi hayo. Hey, lakini kusema nimekuta mtu sijakuta mtu hapa mimi.
Lakini hivi vitu vyote hivi pamoja na hicho kioo cha kompyuta vyote vya wasanii wenzangu, kwa sababu nilifika kule kambini sijamkuta mtu yoyote, na nikaambiwa kwamba hawapo, wameondoka kuelekea mjini. Na mimi zile mbio zile kutoka kule tunakutana ni kwa sababu ya kufanya ya kuwakimbilia hao. Na inawezekana vipi kuniambia kwamba hujamkuta mtu yoyote na nikakukuta na hicho kioo? Kwa hiyo inamaanisha kwamba wewe unajua wasanii wenzangu umewafanya nini.
Ah, jamani, kwa kumbe mimi ni mzuka sasa.
Shangazi, nisamehe, nisamehe. Mimi sina kosa lolote. Sina kosa lolote shangazi. Mimi hapa ni editor na cameraman. Nimetokea zangu Kigoma, kijiji cha Migongo. Wasanii hawa waliniita tu nije kufanya kazi yao. Mimi yani sijui chochote kinachoendelea, ndio maana hata kwenye mambo yao sijihusishi.
Chongo yuko wapi?
Chongo ndo nani?
Kiongozi wa wasanii wote yuko wapi?
Yaani ipo hivi, pale ulipotokea kila mtu alitawanyika akaenda sehemu yake. Na mimi ndo nimekimbilia huko. Hata sijui wenzangu wote wako wapi. Yaani shangazi, mimi sijui chochote. Kwa hiyo usinihukumu kwa lolote, mimi sijui chochote shangazi.
Haya, hao watu nimewameza. Basi mpasue sasa uwachukue mtumboni. Mimi nakwambia mama, mimi hapa sijakuta mtu yoyote, watu nimekuta wapo. Basi watu nimekuta hawa sasa kina video hawa na magodoro. Ah, una jingine. Mimi nilifika hapa sijaona mtu, nikachukua hii, nikasema basi hii ndio inanifaa. Ningesema nichukue magodoro ya kunguni angenijalia umwe. Nikasema nikauze hii ili nipate pesa nimlipe mkosa kosa makalio. Yaani wewe. Kwa sababu wewe kilopolopo wewe. Unaenda kumwambia dada yako eti bwana Maganga amenitapeli milioni 2 sijui ya simu yangu. Wewe simu yako ilikutapeli. Si ile mwenyewe. Mimi nikasema basi ameshida, nitakutafutia simu yako, nitakutafutia yako. Ndio hivyo kwa nataka iuze hii. Kuna wanangu Ikwiriri kule na Mkongo Rufiji pale ningewauzia. Wangekatao basi ningempigia mzee mmoja aitwa Mzee Saidi, yuko kama Runduru anaonyeshaga mpira yule. Ningemwambia bwana Mzee Saidi hii hapo bwana video. Angenipa hela angekuletea wewe.
Unaenda kukiuza cha kwako?
Ah, sasa mwenyewe nashangaa. Lakini hata kama sio cha kwako, si nimekikuta kina zaga zaga. Nikichukua. Sasa mimi ninakosa gani? Mimi picha nauza zangu samaki hapa. Ingawa msamaki mmoja tu. Kwa ndio hivyo mkosa kusema kalio.
Wewe sio mzima. Nipe hicho kioo chapu tena.
Akio.
Mimi natembea kidogo kidogo nikinyata nyata.
Yaani mzembe kweli. Yaani toka kule namfukuzia lakini hata nyuma angalii. Wewe mimi na wewe mpaka unapokwenda. Siwezi kutembea peke yangu, ni msitu mkubwa huu. Pate msaidizi. Yule ana roho mbaya, sura mbaya na roho yake iko vile vile. Hey. Ah. Ayai. Jama. Mwenye kafani kuyayuka kufanyaje? Ndi haya nilikataa mimi.
Kwa hapa ndio tunakuwa tumemalizana. Si ndio?
Tumemalizana vipi? Pesa yangu ya simu iko pale pale.
Ish, jamani, hebu muoneni huyu mkosa kosa makalio. Asa wewe mkosa kosa makalio, mimi sinakupa video yako hii. Wewe niambia tena bado hatujamalizana. Basi niache nikaiuze sasa, alafu ndio tutakuja tujuane.
We. Nipe. Utakuondoka nacho peleke wapi?
Huyu mkorofi huyu. Alafu kingine, unajua kwa nini kuita mkosa kosa makalio? Kwa sababu wewe kalio huna.
Na maana hawa watu wameenda wapi mpaka kuacha hii mizigo? Sijui wamekutwa na kitu gani. Ingali kama ningekuwa na simu ningewapigia na kuwauliza kwamba wako wapi. Napata hofu na wasiwasi sana. Huyu si Isa huyu?
Sasa hivi tu hapo nyuma nyuma hapo kapotea. Huyu ananifanyia mchezo, mimi nimeshamgundua. Na huu mchezo huu, hata kama unasema huna hasira, mimi nimeshaanza kuwa na hasira. Wewe nakufukuzia nyuma nyuma, unapotea tu hapa. Hey, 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 MC, sawa, MC, hey, njoo nisaidie ndugu yangu. Hey, hey, hey. Wewe nani?
Simuona upo na mapepe.
Ah. Mwanangu MC. Mimi nilishagundua kwamba wewe umetoka huko umeenda kujificha juu hapo. Lakini mimi nilifika hapa nikafanya mchezo na mimi. Nikasema ngoja nilifanye kama sije kuona. Lakini
Unasikia wewe? Sio kama ulishajua ni mimi. Lakini kinachokundisha wewe ni woga na mapepe. Hebu punguza mapepe mjomba, alafu tuendelee kufanya kazi.
Na ndio maana mwenzako Mbosso kasema fukuza. Wewe umeshindwa kunifukuza mimi porini, fukuza kunguru huyu. Sasa tutaendelea kukomaa wote huku huku. Mimi nikwambie tu ukweli, nikuchane. Mimi nimeshindwa kukaza.
Sasa unaponiambia umeshindwa kukaza, unanichanganya na hali yako wewe ni mtoto wa kiume. Sijajua unategemea nini kitokee juu yako wewe. Na unasema vipi huwezi kukaza wakati bibi tayari ameshakujazia nguvu lundo? Au itakuwa ni chechi chele ya chele hii mzee?
Wewe hizi nguvu mimi nimepewa tu, nimefanya kupaka ziwa tu. Wewe hizi nguvu umepewa, umezaliwa nazo.
Pole sana mdogo wangu, ila kwa dawa ambayo nimekupatia umekunywa itakusaidia kukuweka sawa mwili wako. Kila inavyokwenda wakati itazidi kukurudishia nguvu. Hivyo basi, mimi sasa hivi natoka naelekea huko mapambanoni. Kijiji sasa hivi kimechafuka, kwa hiyo narudi tena msituni. Kikubwa ni kuwa makini na kunisikiliza ninachokuambia. Usiwe mkaidi kama mwanzo. Nilikukataza usisogee kwenye ule msitu, lakini haukunisikia. Hivyo basi natoka, lakini uhakikishe nimekukuta hapa hapa endapo nimerudi. Nadhani tumeelewana.
Sawa, nimekuelewa kaka, na Mungu akutangulie katika mapambano yako, ila kuwa makini huko uendako.
Twende ndani ukapumzike.
Binadamu ambaye alizaliwa na kichwa. Kwa unavyoniuliza hivi unanikosea. Hizo nguvu nimezaliwa nazo, mjomba.
Kwa hiyo manake kama wewe umezaliwa nazo, una uzoefu nazo nguvu hizi. Mimi nimepaka ziwa tu pale na mama kaniambia chukua nenda, sijui kukuzitumia mwenye nahangaika tu. Nimefika sehemu pale kuna bonde kubwa, ningeweza hata kupotea, lakini nimeshindwa, nimeruka, nimetanua msamba hivi. Sasa ningeweza tu kujipoteza na vitu kama hivi, lakini nimeshindwa. Ndio maana nikasema ngoja niambatane na wewe. Kama kupotea wewe unanifundisha, nikikabwa pale wewe unaniamlia. Ndio maana nikasema tuwe pamoja. Chonde chonde ndugu yangu, naomba tuongozane kama kumbi kumbi.
Nimeshakwambia Nyau, ulipo mimi nipo. Ajalishi tutatengana njia kiasi gani, na siwezi kukubali kwamba nikuache ndugu yangu uteseke, upotee, kwa sababu nilishampoteza mwanangu wa faida RIP Paraga huko uliko.
Mimi ndio maana mambo sipendi. Sasa mpaka nitumie nguvu zangu. Mimi ninazungumza kidogo bado tuongozane tufanye hivi. Wewe unanikataa, unanikataa. Mwanangu unanikataa. Mimi nimeamua tu. Nimeamua mwenyewe. Lakini unanikataa. Unanikataa kwa nini? Nani? Huyu? Nani? Huyu? Nani?
Wesa.
Wewe wapi?
Mimi nilikuwa zangu huko mtaani. Nafika kambini sijakuta mtu. Nikaanza kutembea kutembea kutembea, nikafika pale hivi nikakutana na mizigo, sijamuona mtu yoyote. Nikaamua nikakaa pale.
Sasa nikwambie. Hapa tuko wote tunaondoka tunaelekea zetu Dar es Salaam. Sasa hapa kijijini hapa ishakuwa nongo hapa. Kipindi tunaondoka yule shangazi yake Zungu yule katutokea. Alipotokea ghafla kaenda kumkapua lao. Huku na kule kamvamia, kairuka naye pale pale. Ndipo watu wote wametawanyika. Hivi ninavyokuambia yani hatueleweki. Yaani hapa kila mmoja kapita njia yake. Hivyo mimi ninapoelekea naenda kuangalia wenzangu. Sasa cha kukushauri, usije ukathubutu kupita wewe mwenyewe. Bora unifuate mimi twende tukawatafute wenzetu. Twende.
Unamuona yule mzee? Yule ndo ambaye ninayemtafuta, na sio huyo, yuko na mwenzake ambaye ana kijicho mjomba.
Huyu ndiye aliniita Mama Jamila. Ndio. Yeye hivi hivi alisema Liklozi yule. Sasa tunafanyaje?
Hakuna haja kufanyaje. Hapa ni kutenda tu mjomba. Inapaswa tumfuate huko alikoelekea.
Twende. Inawezekana anakimbizwa na kifaru. Twende.
Kiongozi, nisikize basi. Nisikize basi. Mbona mnaniacha peke yangu kule jamani?
Umesahau nini kwangu mimi? Ha? Kipi ulichopoteza? Wewe si shujaa, wewe si adui kuu. Ha? Wewe sikiza mtakanyoka wewe. Sawa? Mimi nimekuangalia na nimekusoma, mimi nimekutizama vizuri katika labda yangu ukaja. Je, wewe ushirikiana na shangazi yako? Je, ushirikiana na mjomba wako wewe? Si wazadi?
Nisikize kiongozi, mimi sijui chochote, mwenyewe nimeyakuta hayo mambo jamani. Nisikizeni basi mimi jamani, mnielewe.
Jamani mimi nimechanganyikiwa, nakwambia wewe ondoka.
Kiongozi sikia. Mimi naona haina haja ya kupiga kelele kwa sababu mambo yasharibika. Wewe sikia. Pita kushoto, sisi tuache tuendelee na safari zetu.
Twende mwanangu Zungu.
Kivunje.
Twende mambo hayo.
Kiongozi nisikizeni basi, nisikizeni basi na mimi. Mnaniachaje polisi peke yangu? Mnaniachaje polisi?
Tulia, ananikala.
Oh.
Ngoja. Baba, mimi safari imeshaanza kuwa ngumu. Hatuwezi kumkimbiza mtu yupo kama kibelenge. Kwa sababu kwa mbio tulizozunguka sisi tungekuwa tumemuona hata hapa. Kuna sehemu kachepuka. Mimi huko siendi.
Yaani unaposema uende unanichanganya nyao. Na mbona unakuwa kama mtoto wa mama mzee? Umechoka vipi? Eh? Wanawake wakimboka sometimes hawachoki, wanaingiza wanaume zaidi ya mara 10, alafu hawachoki. Unachoka vipi mtoto wa kiume? Twenzetu mjomba.
Mimi ningeweza kusema kwamba naweza kwenda au kutuko.
Changamoto ni nyingi zina raundi maisha yangu, matatizo ni mengi yanayosumbua ubongo wangu. Mawazo shakuwa mengi yanaumiza akili yangu. Mazuri yangu mbona shasi, ila wanaona mabaya yangu. Napitia vitimbwi misala na bado hata sina wa kunitetea. Imani napeleka kwa Maulana, nami ipo siku ataniinua, japo ndoto zageukia mchana. Ay, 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 ay.
Wandengereko, ni usiku wa Mwakorongwa, ni usiku wa chumvi nyingi.
Uwenga mwapendo terebu aiwe, nzala ndo binyanya kigumi aiwe, ntupu makutunya kanya wambo aiwe.
Wakazi wa Ikwiriri, yani mkoa wa Pwani, wilaya ya Rufiji, nitakuwepo tarehe 16 kwenye show. Tena nataka nicheze na Wandengereko wenzangu tarehe hiyo, ukumbi pale pale Igo Ikwiriri, na nitakuwepo na vijana kutoka hapa Chumvi Nyingi Gang na Magenge.
Nipo Mzalamu halisi, nipo nakuja na tamba.
Umeitwa.
Nini?
Umeitwa?
Misa Chumvi Nyingi. Sasa hiyo.
MC Machete nipo mjomba, usichukulie poa.
Haina haja ya kutumia usinga wangu wala matunguri. Kwa hiari yako, kwa furaha yako, usikose. Ikwiriri mjini, ukumbi unaitwa Igo.
Kwa mtonyo wa shilingi 3,000. Kwa mtonyo wa shilingi 3,000. Nasemaje? Chumvi Nyingi Gang tupo. Chumvi Nyingi Gang tupo. Asanteni.
Na kanga moko, kanga moja ndembe ndembe. Hii bwana imezaminiwa na Diki Studio sambamba na Chumvi Nyingi Gang. Unaambiwaje? Hii si ya kukosa. Rufiji inogile Igo mjini kumechachama.
Kibiti